Kwema, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bana. Niko vizuri.
Bila shaka umeshuhudia mchezo huu, nataka kujua tathmini yako kiufundi zaidi. Mnyama amefanikiwa wapi zaidi mara baada ya kurejea kileleni?
Nafikiri hahitaji ushauri wa daktari kujua kwamba Simba msimu huu wanauhitaji ubingwa. Kwa nini? Kwa sababu namna ambavyo wanacheza wanakupa ushawishi wa kuamini kwamba msimuni kama kuna kitu amekidhamiria. Kwa sababu msimu uliopita hadi kufika wakati huu Simba matumaini ya kutoa ubingwa yalikuwa ni madogo sana mbele ya Young Africans, lakini msimu huu ameanza baada ya kudondosha alama dhidi ya Young Africans, akadondosha alama tatu zile, sio? Akaja kutoa sare dhidi ya Coastal Union. Young Africans akawa anaongoza ligi kwa alama 5. Lakini tofauti ya alama 5. Lakini bado Simba akaweza kuishi kwenye imani ya kuamini kwamba mimi bado nina kikosi bora na ninaweza kurudi kileleni kwa wakati wowote. Akaweza kurudi, sio? Akarudi akawa anaongoza kwa alama 1. Lakini kwenye mchezo wa juzi akatoa sare dhidi ya Fountain Gate. Ilipaswa Young Africans ama tayari walikuwa na faida ya kuwa wanaongoza ligi kwa alama 1 kama jana wangeweza kushinda, sio? Lakini bado Simba akaweza kuishi kwenye matumaini ya kuamini kulingana na kikosi ambacho nacho. Nina imani hata kama si leo kurudi kileleni, basi kwenye dabi mimi nitarudi kileleni tena. Kwa hiyo unaona kuna urahisi ambao ama kuna ubora ambao hivi sasa unawanufaisha Simba na kukupa imani kwamba msimuni kama wameimarika kwa kiasi kikubwa sana.
Yusufu, tukiishia hapo kwanza, wanasema wao wanajenga timu, lakini unavyoona wanavyocheza vipi, wanajenga timu au wanaotaka ubingwa?
Yani kama bado unaamini Simba anajenga timu, basi inabidi urudi darasani.
Unasema
Kama unaamini kweli Simba bado anajenga timu, yani kama akili yako ndo inaamini hivyo, inabidi urudi darasani. Yani haiwezekani striker ambaye ameingia wakati hata pre-season ya kuwepo Leonard Ateba ana goli 8. Steven Desse Mukwala yuko na goli 4 assist 3. Jean Charles Ahoua yuko na goli 8. Elie Mpanzu hadi hivi sasa amehusika kwenye magoli 4 kwenye mashindano yote. Ladack Chasambi, Shomari Kapombe assist. Yani unagundua kwamba hivi sasa Simba nafasi wanatengeneza kupitia kwenye maeneo yote ya uwanja. Kuna wakati assist zinatoka kwa mafubaki wa pembeni, kuna wakati assist zinatoka kwenye eneo la katikati. Na yoyote anaweza kufunga bao. Sasa imagine timu inaamini kwamba wakati wowote inapata bao ama ina wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi kwa wakati wowote. Imagine wewe unaamini kwamba bado anatengeneza timu. Sio kweli. Yaani kuna namna tu ambavyo Fadlu anataka kutuzungusha hapa.
Hiyo sio kweli.
Sio kweli kabisa hiyo, nakataa. Nakataa. Kwa nini? Kwa sababu kama anatengeneza timu, unajua mchezo kamaliza pasina kiungo yoyote mkabaji. Kaanza mchezo wa leo ameanza na Yusufu Kagoma, akaanza na Fabrice Luamba Ngoma. Kiungo mkabaji pekee alikuwa ni Yusufu Kagoma. Kipindi cha pili tu akaweza kutoka, akabaki na Fabrice Ngoma, sio? Akacheza partnership ya Fabrice Ngoma na Deborah Fernandez Mavambo. Baadaye akatoka Ngoma akaingia Steven Desse Mukwala. Ikabidi sasa Jean Charles Ahoua lazimike kucheza kama namba 6. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wanacheza kwenye ile eneo la namba 10, lakini akacheza kama namba 6. Sasa imagine hiyo imani unaipata wapi kwenye mechi ambayo unahitaji matokeo huku ukiwa unatengeneza timu? Yaani ni kitu ambacho akija akilini kwamba Fadlu anataka tu kutuzungusha hapa. Yaani kama hujagundua basi nifuate nitakuelekeza vizuri. Haiwezekani. Kama unatengeneza timu unawezaje kuwa unapata uwiano wa timu yako kucheza aidha kushinda ama kuzuia? Imagine kama ambavyo nimekuambia Leonard Ateba hayo mabao, lakini unatengenezaje timu halafu unacheza na kiungo ambaye si mkabaji? Kwa sababu tunaamini kwanza timu inaimarika kwenye eneo la katikati, lakini ameweza kulivuruga ile eneo la katikati. Partnership ambayo imekuwa ikianza kwenye mechi nyingi ile haijamaliza dakika 90 na bado akaweza kupata matokeo na wamecheza kwenye ule ule ubora ambao wako nao. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Fadlu anaitumia hii faida kuweza kuwaumiza wapinzani wake kwamba waamini kwamba kweli Fadlu anatengeneza timu, lakini akija kwenye mechi halisia anapata kile kitu ambacho ni muhimu kwa maana ya matokeo.
Bana Chasambi bwana ameimbwa kweli kweli, amekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya jamii, hata upande wa pili mara baada ya kujifunga dhidi ya Fountain Gate. Nataka tumzungumzie kiufundi zaidi. Amefunga goli leo, ujasiri wake, confidence, amerejea.
Kwangu mimi naweza nikasema ile kauli ambayo Ahmed Ally aliitumia baada ya makosa ambayo aliyafanya Chasambi, kwamba baada ya makosa ambayo ameyafanya Anatoka sasa utotoni kuja ukubwani. Nafikiri ameyathibitisha leo. Kwa nini? Kwa sababu unajua kitu ambacho kinamtoa mchezaji kwenye ile momentum ya kiushindani ni pressure kutoka kwa mashabiki. Nimekutolea mfano Hussein Kazi baada ya kusababisha penalty kwenye mechi ya Simba dhidi ya Young Africans akupata tena ile imani ya kuwa anacheza. Mechi ya Simba dhidi ya Young Africans, Kelvin Kijili anajifunga. Baada ya hapo hakupata tena imani ya kucheza. Kwa nini? Kutokana na ile pressure ambayo alipata baada ya yale makosa ambayo aliyafanya. Lakini Chasambi makosa ameyafanya kwenye mchezo uliopita, na leo kile ambacho amekiofa ni kama hakuna kilichotokea. Yaani anajaribu kutusaurisha kwamba hakuna kilichotokea, na hii amekwenda kuwaziba midomo baadhi ya watu ambao walimzungumza sana. Na imagine mtu kama Haji Sunday Manara, jamani, simkosei heshima, lakini Haji Sunday Manara unajua ni mtu mkubwa sana, lakini anamtazama Chasambi kama zao la taifa, baadaye litakuja kumnufaisha kwenye national team. Itamfanya Chasambi atatufanya tunufaike ama tuipongeze national team kutokana na kile ambacho atakiofa, sio? Lakini Chasambi kwa umri alionao, huyu ni mchezaji ambaye ataenda timu yoyote ligi kuu. Sasa imagine ana ndoto za kwenda Young Africans, na hiki ambacho kilitokea kwa uongozi wa Young Africans ni kumpelekea pressure hiyo. Maana yake kuna namna ambavyo wanamtengeneza kisaikolojia kwamba Young Africans ni timu ya namna gani, yani anaanza kuijua kwamba ina viongozi wa namna gani. Lakini wachezaji wengi sana nafikiri wanaipenda Simba kwa sababu wanajua ukiwa Simba ni rahisi sana kuishi maisha ambayo unayataka. Mfano mzuri Matola wakati anaachwa Simba ni naoza na akaachwa katikati mwa msimu, timu inatafuta ubingwa, lakini kuna timu ilimtaka akaachana na Simba, Simba akaweza kumnusu akaenda. Luis Jose Miquissone na wachezaji wote ambao wanachua kina Clatous Chota Chama, timu inahitaji ubingwa na ndio mchezaji ambaye anategemewa kuweza kuamua baadhi ya mechi, lakini Simba akaweza kumuuza akaondoka. Lali Bwari ya kina Luis Jose Miquissone. Kwa unaona Simba ni moja kati ya kitu ambacho unaweza ukasema Morrison aliwahi kusema Simba ni chuo cha mpira. Hii inathibitika kwamba kwa namna ambavyo amekuwa akiishi na wachezaji wake vizuri. Sasa kutoka kwenye hiyo pressure, kuthaminiwa na kupewa ugeni rasmi kwenye mchezo wa leo na akaweza kutoa kitu kizuri, hii inatuma picha kwamba mchezaji kama Ladack Chasambi tayari ni mchezaji ambaye amekomaa kifikra. Na mara yangu ya kwanza kumuona ilikuwa ni kwenye mashindano ya Mapinduzi akiwa Zanzibar, na wakati ule alikuwa anasuka. Namna ambavyo alicheza, watu wengi sana waliona Simba hapa kapigwa, Simba katapeliwa. Lakini hadi hivi sasa kwa kila anachokiofa anathibitika kwamba ni mchezaji mkubwa, na ninaamini Simba atakuja kumuuza kwa bei kubwa sana tunakoendea.
Kwa ufupi zaidi, Mpanzu mechi anaingia leo anafunga goli la kwanza. Kahusika kwenye magoli mengi lakini leo kafunga. Vipi performance yake kwa ujumla?
Chasambi nimediriki kumuita DNA ya football.
Mpanzu.
Ya Mpanzu. Yeah. Sahihi. Kumradhi. Mpanzu nimediriki kumuita DNA ya football, yani kipimo halisi cha mpira, kwa sababu ujio wake ndani ya kikosi cha Simba umeongeza kasi kwenye eneo la ushambuliaji, umeongeza ubunifu wa kutengeneza nafasi, lakini umeongeza ushindani kwenye baadhi ya nafasi ambazo wakati Mpanzu kabla hajaanza kucheza nafasi ilikuwa ni Edwin Balua, Chasambi na Kibu Dennis. Lakini hivi sasa kwa muda mfupi ambao amekaa kwenye timu tayari ameshaiteka imani ya mashabiki na kocha kiujumla, na ndio maana hivi sasa imekuwa ni rahisi kuweza kumaliza dakika 90. Kwangu mimi nafikiri Chasambi, kwa maana Mpanzu, ni mchezaji ambaye atakuja kuwa mrithi sahihi wa Luis Jose Miquissone, yule ambaye chini ya Kishingo Sven van der Broek, chini ya Gomes da Rosa, kwa kile kiwango ambacho Luis Jose Miquissone alikuwa nacho na kiona kwa Mpanzu kikirejea, na nina imani na kiwango ambacho yuko nacho. Ni mchezaji ambaye ni mbunifu, lakini kitu ambacho anacho ni kitu ambacho kinakosa sana wachezaji wengi kwenye klabu ya Simba. Imagine kwa upande wa Young Africans walikuwa wananufaika zaidi na Maxi Mpia Nzengeli. Sasa naweza nikasema Simba wamepata Maxi wao kwa hivi sasa, kwa maana Mpanzu. Nafikiri ana assist 2 kwenye ligi, goli lake la kwanza ileo, kwa maana amehusika kwenye magoli 3. Taratibu atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana, na nina imani kwa wale ambao walikuwa na imani ni mchezaji mbaya, kuna namna ameanza kuwafunga midomo.
Haiwezekani mchezaji akafanya majaribio Ulaya akawa ni mbovu, yani haijawahi kutokea.
Hata kama akifeli.
Hata kama akifeli, huyo si mchezaji mbaya, yani kafeli tu kutokana na ushindani ambao ameukuta kwenye hiyo ligi husika, lakini kwenye science ya football hakuna mchezaji ambaye anapewa hiyo imani ya kwenda huko na tukamuita ni mchezaji mbovu. Mimi nina imani kubwa sana na Elie Mpanzu, na niliwahi kudiriki nikakwambia, wewe ndio ulikuwa mtu wangu wa kwanza kukwambia kwa kiwango ambacho Simba nacho msimu huu siwaoni wakirejea pasina taji lolote, kama unakumbuka. Hii inathibitika. Imagine Simba hivi sasa anaongoza ligi kuu, anaongoza kwa alama 13 kombe la shirikisho, lakini CRDB ameanza vizuri na timu ya wanawake inafanya vizuri. Kwa hiyo inaonekana Simba ni kama university fulani hivi, yani chuo cha mpira kama ambavyo Morrison alisema. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mashabiki wa Simba sasa hivi ukitembea tembea ukijua kwamba yuko Fadlu nyuma, yuko Jean Charles Ahoua nyuma, yuko Elie Mpanzu nyuma, yuko Leonel Ateba nyuma, yuko na wachezaji wote wengine ambao wanawanufaisha Simba kwa nyakati tofauti tofauti.
Nikushukuru sana Mo.
Asante.